Leo tupo hapa kwa kingine, not refresh. And special kabisa ni kwa ajili ya Supermate. Nitazungumzia kidogo kuhusiana na product ya Supermate kwa sababu before this, of course, nilipata nafasi personally ya kutumia the product na naweza nikasema ni naipa 100% Supermate. Ni pedi ambayo ina ubora wa hali ya juu. Wasichana wenzangu, wanawake wengi tunafahamu struggles ambazo tunakuwa tunapitia katika zile siku zetu za hedhi. Kidogo inakuwaga tough. Kuna sometimes mtu unaweza ukavaa pedi usiwe comfortable, unasikia sijui joto, michubuko, miwasho and stuff like that. Lakini yote hiyo tunafahamu, ila kupitia Supermate I think tunaenda ku feel different, and when we say feel the difference, we really mean it, kwa sababu ni pedi yenye utofauti, ni pedi ambayo ina hadhi zote, as I said. Well, wanawake wengi au wasichana wengi, asilimia kubwa tumekuwa a little bit shy, naweza nikasema, kwenye kuzungumzia masuala ya hedhi, lakini mi leo nitazungumza. And I'm so glad kwamba pia tuna wanaume humu ndani, kwa sababu kuna ile taswira ya kwamba wanaume sijui sio vizuri, wasijue, sijui pedi uifiche, unaita mkate na nini, but I beg to differ. Kumekuwa na wanawake baadhi, wasichana kutoka sehemu tofauti tofauti, especially the rural areas, sehemu za vijijini, and wengi wamekuwa wakipitia struggle kubwa sana kwenye masuala ya pedi na taulo za kike. Lakini kupitia Supermate, of course, huko mbeleni kuna project nyingi, nyingi mno ambazo zitakuja mbeleni. Sitaki kuzungumzia hilo nikaingilia kazi yenu, lakini yote ni kuangalia jinsi gani tunaenda kujaribu kuinua mwanamke au kuokoa wanawake, wasichana wadogo ambao huwaga wanapitia some tough times katika siku zao za hedhi, na kupitia Supermate I think wameokoka, niweke hivyo. Binafsi I am so glad kuweza kupartner na Supermate, na ukizingatia ni miongoni mwa pedi bora kabisa ambazo mi nishawahi kutumia. Inakufanya uwe comfortable, inakufanya ujihisi, yani unaweza ukavaa pedi na ukahisi kama vile haujavaa, yani uko kawaida.